Kutangulia kufika, kuchelewa kutangulia kufika si sababu ya kushindwa kufika unapotaka kwenda. Muhimu ni kukubali kuwa ulichelewa, kuchukua hatua stahiki za kutafuta njia fupi ya kufika unapotaka kwenda ni ipi, ili uweze kuchukua hatua stahiki ya kufika unapotaka kwenda. Maisha ni pale unapozaliwa, mwisho wa maisha ni pale unapofariki. Haya unayokutana nayo katikati ndio moja ya maisha. Ni vizuri zaidi tukajifunza kwa umakini, ili katika safari ya maisha tusije tukatafuta visingizio visiokuwa na kichwa wala miguu, tukashindwa kufikia malengo tunayokusudia kwa sababu ya kupoteza umakini katika safari ya maisha. Muda si mrefu au siku sio nyingi, tutaingia katika mwaka mwingine. Katika imani nyingine mwaka umeshapita, katika mtazamo mwingine mwaka ndio mwezi wa mwisho, tunakaribia kumaliza mwaka. Una kila sababu ya kutathmini kwa kina ulipotoka, ulipo, wapi unakwenda. Ni vyema ukapata muda mzuri wa kufanya tathmini nzuri katika safari ya maisha. Kuepuka dhana inaweza ikakuletea mitazamo tofauti ikakupoteza katika mstari ambao wewe ulikuwa uko salama katika safari yako ya maisha. Hili ni jambo zuri sana ambalo nimeona ni vyema katika mazungumzo yangu ya leo machache niweze kulikumbusha ili watu wawe makini na kile wanachokijua na kile wanachokifanya katika safari yao ya maisha. TR Msigwa hupenda kuzungumzia sana masuala ya afya na hasa katika maradhi mengi, lakini tumejikita hasa katika tatizo la virusi vinavyoleta ukimwi na maradhi tofauti tofauti yanayoshambulia mwili baada ya mwili kupoteza mwelekeo katika safari ya maisha. Na tumekuwa hatupendi kusema sana kwa maana ya kuzungumza namna gani tunafanya, isipokuwa tumekuwa tukionesha kile tunachokifanya katika mitandao yetu au katika ukurasa wetu wa Facebook, Twitter na kadhalika. Dhamira ni nini? Ni kujaribu kubadilisha mtazamo wa watu tofauti tofauti ili waone kumbe jambo fulani linawezekana. Kwa mfano uvimbe, kwa mfano sukari, kwa mfano miguu kuwaka moto, kinga kushuka, viral load kupotea katika damu na mambo mengineyo mengi tumekuwa tukiyazungumza kwa maana ya kuyachambua tu kama kusherehesha, lakini tukiwa tukionesha namna gani tunavyoweza kufanikiwa, namna gani tunavyopiga hatua, na tumekuwa tukionesha namna gani watu wanaondokana na ule utaratibu wa ule mstari kupotea, kwa maana kipimo kinapoteza mwelekeo, kilichokuandika huyu mtu ni positive, kwa maana kinaandika huyu mtu negative. Tumekuwa tukirusha vitu tofauti tofauti katika mwaka mzima ili kujaribu kubadilisha mtazamo ya watu wengi wanaoamini kuna mambo hayawezekani. Dhamira yetu ni kuonesha tu inawezekana, na kitu kikubwa ni kumfanya mtu ajifunze. Leo nilikuwa nafuatilia kwenye mitandao, tunasikia ndugu zetu wa Uingereza wamegundua aina nyingine ya kirusi ambacho ni hatari zaidi, kina asilimia 70 na kitu kuambukiza kwa haraka, na wanajifunza ni namna gani wanaweza kukabiliana na tatizo hilo, kama walivyokuwa ndugu zetu wengine China, namna gani walipata matatizo na namna gani wakakabiliana nayo bila kuomba msaada sehemu nyingine yote ile. Maradhi haya yanataka kutueleza tuna kila sababu ya kujihami, kwa maana ya kutengeneza kitu kutokana na kitu kilichoingia ili kuwa salama zaidi kuliko kuendelea kuishi kwa kutegemea wenzetu wazalishe, wenzetu wavumbue, Watengeneze utaratibu. Sisi kazi yetu ni kukopi ule utaratibu na kujiita wataalamu na kutumia utaratibu ambao wameanza watu wengine na wanafanya watu wengine. Kwa hiyo vitu vingi tunaozungumza sisi kuchanganya changanya, hatuzungumzi mada moja. Kwa mfano tuzungumzie jicho ni nini, madhara yake ni namna gani, yanampata mtu akiwa na umri gani. Sisi hatuko hivyo. Sisi hatupendi tunazungumza kama sherehe tu fulani hivi kusherehesha, lakini tunapenda kudhihirisha kile tulichokifanya na kuonesha kile tulichokifanya ili kubadilisha mtazamo au utumwa wa kiakili, ili tuwe uhuru na tuone inawezekana. Tunamshukuru Mungu, tulivamiwa sisi na korona, lakini Mungu akatusaidia tukawa salama. Lakini tuna kila sababu ya kuendelea kujifunza matatizo mbalimbali, namna gani tunakabiliana nayo kuliko kutembeza bakuli au kuomba msaada kutoka nje ya mipaka ya taifa letu. Na huu ni wito katika mataifa yote haya Afrika, kwa mfano Kenya, kwa mfano Uganda, kwa mfano Rwanda, kwa mfano Mozambiki, Zambia na kadhalika. Nchi za Afrika ziko nyingi sana, hata ukanda wa SADC. Ni vyema sana watu wakaacha ubinafsi, wakakutanisha mawazo pamoja ili tuweze kutafuta ufumbuzi sahihi katika kile kilichotokea. Rafiki yangu mmoja aliwahi kunieleza, alikuja kuchukua dawa ya 4A9 kumsaidia mdogo wake alikuwa anasumbuliwa na kansa. Ni mtu kutoka Tanga, na sisi tunaamini mwezi huu tutakuwa na ziara mkoani Tanga kama Mungu atatufikisha. Bwana yule alimshawishi mdogo wake atumie dawa ile ya 4A9, lakini mdogo wake hakuwa radhi kuitumia kwa sababu aliamini kuna njia nyingine ambayo ni ya kitaalamu zaidi na wanaweza wakampa matibabu mazuri zaidi kuliko dawa ambayo sisi tumeitengeneza. Bahati mbaya au nzuri, madaktari wakaamua kusema ukweli, bwana, kwa hapa tulipo sisi hatuna msaada aina yoyote ile, mpelekeni mgonjwa wenu nyumbani, kansa imeshafika hatua ya mwisho, kinachotakiwa sasa atumie Panadol asubiri wakati wote na saa yote, bwana mkubwa anaweza akamwita, kwa maana Mwenyezi Mungu akamchukua muumba wake. Kaka yake alimwambia maneno machache sana, alimwambia bwana, kilichobaki sasa hivi kwa mujibu wa daktari ni kumtegemea Mwenyezi Mungu au utumie dawa ya 4A9. Bahati nzuri akaamua kutumia dawa ya 4A9 na leo hali yake ni nzuri, na moja ya ziara yangu ya kwenda ukanda huu wa Tanga ni kwenda kukutana naye, kujaribu kuzungumza naye, lakini kuona namna gani 4A9 ilivyomsaidia. Lakini vile vile dhamira ya kuzungumza maneno haya machache si kuzungumza ugonjwa wake, hapana. Dhamira kubwa ilikuwa ni kitu kimoja. Kungekuwa hakuna ukomo wa fikra kwa daktari huyu, alimwambia bwana, nenda kasubiri kufa, sisi hatuna njia nyingine ya kukutibu. Angeita watu wengine wenye uwezo mzuri kusema bwana, sisi kwa taaluma yetu tumeishia hapa, kwa hiyo kama wenzetu na taaluma zaidi ya hapa, tuone namna gani tunaweza tukanusuru maisha ya ndugu yetu, maisha ya raia mwenzetu, maisha ya kijana mwenzetu au Mtanzania mwenzetu. Lakini kwa sababu bado tuko kwenye box na tunaamini tulichofundishwa ndio hicho, hakuna kingine zaidi, ni rahisi kumwambia mgonjwa nenda kasubiri siku yako, kwa sisi tumefikia mwisho. Hii tafsiri yake nini? Tafsiri yake alichofundishwa na mwalimu wake ndio mwisho wa uelewa wake, ndiyo alivyopokea, na pale anapomaliza ujuzi ule ndio mwisho. Kwa maana yeye hakupata fursa nzuri zaidi ya kufanya tafiti pana zaidi kutokana na kile alichoambiwa na mwalimu wake, na kesi kama ile inapotokea anachukua hatua gani stahiki zingine ili kupiga hatua. Bado tumekosa wataalamu wa namna hiyo. Wataalamu tuliokuwa nao ni wale wenye kuongozwa na miongozo ambayo ina mwisho wake. Kwa dunia ya sasa inayotokana na maradhi kila kukicha, aina mpya ya maradhi, hatutakiwi tuwe na watu wenye upeo huo. Lazima kujengwe uhusiano mwema baina ya watu fulani na watu fulani, kumzunguruka mgonjwa na kutizama njia ipi ni salama. Kwa mfano, Huyu wa kansa uwezo wake wa kuelewa uliishia hapo, lakini mtu mwingine anapewa fursa kabla ya kukatishwa tamaa mgonjwa, anapewa fursa ya kujaribu kumtibu, na yule mtu kwa uwezo wa Mungu anaweza akaimarika na afya ikaendelea. Afya yake inavyoendelea, na huyu kasema mwisho wake ni pale, tafsiri yake daktari huyu anaanza kujifunza upya na anaanza kupanua upya fikra, kumbe inawezekana kutumia njia fulani mtu huyu akapata tija fulani na maisha yake yakawa mazuri. Dhamira ya mazungumzo yangu haya machache katika nukta hii ni kuwafanya watu wasikate tamaa na changamoto, wasikate tamaa na mazingira, wasikate tamaa na kesi kubwa zinawajia. Watulize akili, waone namna gani wanaweza kukabiliana na kesi iliyofika mezani kwao. Aidha, atakaposhindwa asioni fedheha wala aibu kumwambia mtu mwingine mwenye uwezo au kipaji cha kuweza kutatua tatizo lile na maisha mengine yakaendelea. Tafsiri yake nini? Tafsiri yake ya mazungumzo haya mafupi katika nukta hii ya pili ni kuwataka watu wasichoke kutafuta mbinu, wasikate tamaa katika safari ya maisha. Kila kitu kinawezekana. Nilitoa mfano nyuma, mimi napenda sana kufuatilia ndugu zangu wa Japani. Wajapani katika wale watu wanaosoma tabia za viumbe, hasa tabia ya samaki, na kuona namna gani samaki zinakwenda mbio na hazigongani, wanaweza kuhamisha tafsiri ile kuleta kwenye robot, kutengeneza gari inayoweza kwenda spidi sana na bila kuleta madhara yoyote katika njia. Si wangekuwa na mawazo hayo, si wangeweza kutengeneza hata gari yenye uwezo wa kuruka, kwa sababu wanajifunza, hawaweki kikomo cha upeo wa akili zao. Hasa katika kitabu ninachokiamini mimi, Mwenyezi Mungu anataka watu wawaulize watu wenye kujua ikiwa wao uwezo wao wa kujua ni mdogo. Waulize watu wenye kufahamu ikiwa ufahamu wao ni mdogo. Waulize watu wenye kuelewa ikiwa uelewa wao ni mdogo. Kwa hiyo unaposhughulikia jambo, uelewa wako ukawa ni mdogo kupata ufumbuzi stahiki katika jambo hilo, ni vyema utafute watu wenye upeo mkubwa zaidi, uwe muwazi kwao ili wakushauri vizuri uweze kuwa na tija. Ndio maana nikasema masiku machache yaliyobaki katika imani nyingine, mwaka unakwenda kuisha. Una kila sababu ya kufanya tathmini. Mwanzo wa mwaka ulikuwa na ndoto gani na umeiendeleza kwa kiasi gani, na hadi sasa umefikia wapi, na hatima yake ni nini? Ni kitu gani cha kubadilisha? Au uko salama na ndoto yako, unabidi uendelee mwaka mwingine? Kuna kila sababu ya kujiuliza. Hili linawagusa kwenye kila sekta katika safari ya maisha yetu, katika upande wa ufundi, katika upande wa ubunifu, katika upande wa maradhi na kadhalika. Lazima ufanye tathmini kubwa, mwanzo wa mwaka, katikati ya mwaka, mwisho wa mwaka. Sisi Waislamu tuna tarehe zetu zingine za mwaka na watu wengine wana tarehe zao za mwaka. Una kila sababu ya msingi ya kujiuliza kwa mwaka mmoja umekosea wapi, na lazima ukiri ulipokosea ili ufanyie marekebisho, ili uende vema zaidi, ili uweze kwa mwaka unaokuja uweze kuwa na mafanikio mazuri zaidi. Kama ukwenda kwa tathmini, utajiendea tu yatakayotokea. Usianze kulaumu watu wamekuroga au kuna vitu gani, hapana. Fanya tathmini ya kutosha, wapi ulipokosea, waulize watu wenye uwezo mzuri zaidi ili wakueleze, wakushauri, ili uende vizuri zaidi. Kama Mungu anajalia, unaingia katika mwaka mwingine na uweze kwenda mbele zaidi katika safari yako ya maisha kwa mafanikio makubwa utakayoyapata kwa umakini unaochukua kwenye kila hatua ya safari yako, katika kila jambo unaolifanya. Ninafahamu sana na ninajua sana, na hakuna Mtanzania asiyojua, hakuna Mkenya, hakuna Mnyarwanda na kadhalika. Nchi nyingi za Afrika zina changamoto kubwa sana la tatizo la ajira. Kila mtu ana muono wake, kila mtu ana msamiati wake, kila mtu ana mtazamo wake kwa lugha nyingine. Nalizungumzia hili si kwa maana hiyo ya kisiasa, nalizungumzia hili kwa umakini, kwa kumweka mtu mwenye sifa katika lile unalolifanya ili kwenda vyema zaidi katika kazi nzuri unayoifanya. Itasaidia sana kuliko kupoteza wakati mwingi pasipokuwa na tija yoyote. Labda nirejee tena katika nukta hii. Ninafahamu watu wengi kila mwaka wanamaliza na wakubwa wanawaambia watu kabisa, jiajirini wenyewe, kwa maana hakuna ajira kwa lugha nyingine. Maneno haya tumeona sana kwenye mitandao, na fikiri tatizo hili si la Tanzania peke yake, ni nchi nyingi za Afrika. Ni vyema ukatumia busara ni namna gani unashirikiana na mtu aweze kukuongoza vyema, namna gani unaweza ukajinasua kutoka hatua A kwenda hatua B, kwa maana ya kumweka mtu kwenye nafasi inayostahiki ili lile jambo mlokuwa mnalifanya mlifanye kwa ufanisi zaidi na lilete tija zaidi katika safari ya maisha. Itasaidia kuondoa dhana, itasaidia kupoteza muda pasipokuwa na sababu yoyote ile. Muda ni kitu muhimu sana. Katika muda kuna ushindi, katika muda kuna kushindwa. Lengo la madhumuni yangu, tusiwe watu wengi wa kushindwa kwenye kila safari ya maisha na kwenye kila mwaka. Tuwe watu wa kushinda kwa kutokata tamaa na kutokuwa wavivu wa kufikiri, ili tuweze kuwa na mbinu tofauti tofauti na tuweze kufikia katika lengo ambalo tunasema hapa panafaa katika safari ya maisha. Lakini tukiendelea kulaumu, tukiendelea kupiga kelele, si suluhisho au sio ufumbuzi katika kile kinachotutatiza katika safari yetu ya maisha. Sisi kama watu wa 4A9 tuna kila sababu ya kukaa kimya na kutathmini kwa muda mrefu, tumetoka wapi, tuko wapi, nini tufanye ili tuweze kufikia katika malengo ambayo sisi ni ndoto yetu na dhamira yetu. Mwaka jana tulikosea wapi? Mwaka huu hatutakiwi kukosea. Au na mwaka huu tumekosea, na kwa nini tumekosea? Kama Mungu anatujalia kufika mwaka mwingine, tuweze kuwa makini na tuweze kufikia katika dhamira nzuri tunayokusudia, ili tuweze kusaidia ndugu zetu katika swala la afya, tuweze kusaidia ndugu zetu katika masuala mengine ambayo tuna uwezo nao na tumeweza kujenga uwezo huo na kuhakikisha tunakwenda vizuri zaidi. Nikumbushe na nimalize mazungumzo yangu machache. TR Msigwa mazungumzo yake mengi ni kama kusherehesha katika kile ambacho anachokifanya na kukumbusha katika kile anachokifanya. Lakini mzungumzaji ni yule mgonjwa anayezungumza baada ya kutumia dawa iliyotengenezwa na TR Msigwa. Ameonaje na amenufaikaje? Huyo ndo tunatarajia sisi kumsikiliza, na wewe unaonisikiliza sasa kumsikiliza nini amepata baada ya kutumia dawa ya 4A9. Ni vizuri ukasema unachojua na ukajua unachosema, lakini msingi wake ni kuthibitisha unachofanya. Ukithibitisha ulichofanya, unamuondoa mashaka yule mtu ambaye alikuwa haamini kama inawezekana, kumbe inawezekana. Unamsaidia kisaikolojia yule mtu aliyokata tamaa, kumbe hakuna sababu ya kukata tamaa. Unamuweka mahala pema zaidi katika matumaini mapya ya safari yake ya maisha, kwa sababu ameona aliyokuwa na tatizo la kuwaka moto miguu kama yeye amepata ufumbuzi. Aliyokuwa na tatizo la ganzi kama yeye atapata ufumbuzi. Aliyokuwa na matatizo ya sukari kupanda juu zaidi imeshuka, afya yake imeimarika, ganzi imeondoka, mate hayakauki, haendi haja ndogo kila mara, vinamfanya aweze kuamini kumbe inawezekana, na maisha yakaendelea. Ninajua dawa ziko nyingi sana hospitali, nje ya hospitali, kila mtu leo anatoa dawa hii, kila mtu anatoa kutokana na upana wa hali ya maisha jinsi ilivyo. Lakini mfumo mzuri ni ule unaotambua dawa ipi ni salama, dawa ipi imekubalika, mafanikio ya dawa hiyo ni ipi. Hilo ndio jambo muhimu katika safari ya maisha. Tuwe makini na tujue tunachofanya na tufanye tunachojua kwa niaba yetu na kwa niaba ya taifa letu na kwa niaba ya mataifa ya Afrika. Tukiendelea kuamini tutaishi kwa misaada ya wenzetu, tutaendelea kuwa nyuma.
Tukiendelea kuamini sisi hatujaendelea, wenzetu ndio wameendelea, tutaendelea kuwa nyuma. Lazima tujifunze wapi tulikosea. Lazima tufunge mikanda kwa kutimiza ndoto zetu kwa niaba ya mataifa yetu ya bara la Afrika. Tujiulize swali dogo tu, kwa nini leo Jamaica, Ujerumani, Uingereza, Kanada na nchi zingine za wenzetu, wengine wanatumia ngozi tu za kondoo, lakini maisha yao ni mazuri. Tujiulize, wao wamewezaje, sisi tunashindwaje? Ndio swali hilo tu natakiwa kujiuliza, aliyosoma na asiyosoma. Mimi na marafiki zangu wengi sana Amerika, waliotoka huko kwenda kutafuta maisha kule. Maisha ni magumu sana Amerika, wanafanya kazi ngumu sana, lakini wengi wananiambia T.R. Msigwa, aliyosoma na asiyosoma wote tunasimama kuanzia asubuhi, kama ni masaa 4 ni masaa 4 tunafanya kazi sawa. Kwa hiyo kazi ndio ufumbuzi wa matatizo katika safari ya maisha. Kwa hiyo ni vyema tukaondokana na kiza katika akili zetu, tukafanya kazi kwa juhudi na maarifa ili kuimarisha mataifa yetu bila kuwa wataalamu wazuri wa kuvaa suti, kuongea lugha ya Kiingereza, lakini mantiki yake ni kwenda kuomba. Tunaweza kusimama kama tutajua tulipotoka na tulipo tunapokwenda. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki TR Msigwa. Makusudio na dhamira yetu ni kufika. Amini kwa uwezo wa Mungu tutafika. Ndugu Mtanzania, twende pamoja, imarisha afya yako na dawa ya 4A9.